Zangu kushukuru. Jana kulikuwa na kikao cha road board. Baadhi ya wajumbe waliosema leo hawakuwepo. Mimi nilisema na nimefarijika sana. Niliyosema jana wamerudia wao, kwamba tuna mkuu wa mkoa wa pekee. Kuna mkuu wa mkoa na kiongozi. Wewe ni kiongozi unayoonyesha njia. Mimi nimekaa na watendaji wa mwaka 25, lakini jinsi ulivyotengeneza utaratibu, wewe mwenyewe ni shahidi, unaona mambo yanavyokwenda. Mkuu wa mkoa ulikuja kule kwangu Mbangalo, ulikuwa kwenye ziara ya kawaida. Ulifika kwenye shule ya sekondari inaitwa Sambila Sekondari. Nilikuomba mambo mawili. Jambo la kwanza nilikwambia sekondari hii ni mpya, ndio tunaanza. Nikakuomba umeme. Mheshimiwa mbunge ulikuwepo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuwepo. Jambo la pili nikakuomba maji, nikasema hakuna maji kabisa, ni mbugani, wanafunzi wanapata shida sana, wanakunywa maji machafu. Na kushukuru mbele ya kikao hiki na watu wajue. Umeme wamefunga, mtu wa TANESCO yupo, anaweza akathibitisha. Yule pale kwa sauti yako. Kisima cha maji wamechimba, mtu wa RUWASA yupo kwa sauti yako. Nilipowaambia kuhusu umeme kwa maeneo mengine kule Kalanda na Njelenje, wakanambia kwanza tunatekeleza agizo la mkuu wa mkoa, ndio miradi mingine itafuata. Hebu angalia jinsi ulivyokuwa simba wa mkoa. Ukitamka kwa watendaji wako na mambo yanakwenda. Mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema na maisha marefu, wasaidie wanasongwe hawa. Huu ndio mkoa wa mwisho kuzaliwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unahitaji kiongozi mwenye maono, mwenye mtazamo, mwenye maelekezo. Sasa ni wewe ndio wakati wako. Walikuja watu hapa kukaa kugombana tu na watendaji, kugombana na wakuu wa wilaya, lakini wewe umekuja kuelekeza na mambo yanakwenda. Kama leo watu wa upinzani wanakusifu, hujawapa chochote, ni kwa sababu ya matokeo ya maelekezo yako ya usimamizi. Mungu akubariki sana. Alafu Mheshimiwa Chongolo, mimi samahani jamani, mimi ni sawa ni mzee kidogo. Wewe bado na afya njema, bado ni utaenda utafika pale. Tunakuombea kwa kikao hiki, utafika pale. Na Mungu akijalia. Tunakushukuru sana. Asante.